Yes, na boys and girls, I'm back again na kuna huyu sister yangu fulani kutoka Kenya ya. Kuna dada fulani kutoka Kenya hivi ambayo kimemkuta na akaniambia tuje to share so that we can see how we gonna advise her. So what happened to this lady? Huyu msichana alikuwa anataka kusafiri nchi ya Uarabuni, that is Saudi Arabia, because of the life ile ambayo ilikuwa imemchapa Kenya, akaamua it's the right time yeye kusafiri kwenda Saudi Arabia ili kwenda kujitafutia riziki. So kitu alifanya, alicheki hana ile pesa ambayo anafaa kulipa commission ama hana ile pesa ambayo labda angesafiria kwa nchi nyingine ambazo ma agent sana sana wanaitisha. So akaona si vibaya akienda tafuta zile kazi ambazo aliambiwa ni free, ambayo ni kazi yeye kulingana naye alikuwa ameniambia kuna kazi alikuwa promised, akaambiwa hiyo kazi ni free, atatafutiwa passport for free na bado atasafirishwa ticket free na tena atafanya kazi na atalipwa pesa. So akaona hiyo ni good opportunity kwake ili aende akaanzishe maisha. So what happened to her? Alienda kwa agent fulani hapo Mombasa. Alipofika pale agent alimuitisha zile document zote mpaka akamaliza, na mwisho wa siku akatafuta passport. After 3 weeks passport ilikuwa iko nje, na yeye alipata information ya kwamba passport iko nje. So the day ile ambayo alienda chukua passport immigration, alienda na agent wake. So agent alimsubiria kwa gate, akaingia akachukua passport akamaliza. So once alipotoka nje akapata na agent wake, wakaenda mpaka ofisi ya yule agent, wakaenda achilia ile passport pale, yani ile msichana akaenda akapeana ile passport kwa agent wake pale, na yule agent akawa kuna ile passport kwa ofisi yake. So msichana alienda zake nyumbani, akakuwa promised after 2 weeks atakuwa ashasafiri. So msichana alienda nyumbani akaenda akaagaaga nini na nini, akaanza kuuliza watu Saudia kukoje nini na nini, kwa sababu akona ile excitement ya kwamba very soon atasafiri na zake akajitafutia maisha Saudi Arabia. Mm-hmm. But shit do happen kwa sababu huyu msichana alisubiria instead of 2 weeks, sasa ikafika mpaka 2 months yasubiria, lakini hakuna kazi bado, hajaambiwa yani, oh vipi basi ishaifika aende, bado hajapewa updates kama hizo. So akadecide kwenda mpaka kwa ofisi ya huyo jamaa. Alipofika kwa ile ofisi, ile ofisi imefungwa. There's no office tena pale ambapo ina represent yule agent mwenyewe alikuwa na passport yake. So ilibidi apigie agent kumuuliza, vipi, mbona nimekuja ofisi sikuoni? Agent akamwambia mimi niko Kirinyaga the moment but safari yako bado naifuatilia. So ikabidi amuulize vipi sasa story ya passport, akanambia passport niko nayo mama, subiri kuna visa yaja very soon utasafiri. So msichana akaona okay fine, acha nimpe another one month. So ile duration ambayo yampa one another month, msichana akaamua sasa atafute agent huku na huku, atafute huku na huku. So msichana kuzunguka kwa agents huku na huku, msichana akaangukia kazi ingine ya Qatar. Ushaona, akaangukia kazi ya Qatar na akaambiwa ile kazi ni free, ataenda atafanya kazi for 2 months, alafu atakuwa anakatwa pesa na yule mwenye amemsaidia. Ushaona, so msichana akaona that's a good opportunity. So hata ingekuwa wewe ungefanya nini? Automatic ungetafuta passport yako uje upeane kwa huyu agent ambaye atakusafirisha Qatar, na still bado umepata better work kuliko ile ambayo ulikuwa unatarajia. Ushaona? So what happened, msichana akapiga tena agent kumuuliza, oh, vipi sasa passport yangu? Naomba kama inawezekana nipate ile passport, hata kama nikulipa nitakulipa ile gharama ambayo ulitumia kufanya nini, kutengeneza hii passport, at least niweze nimepata safari nyingine nitakutumia, nimepata safari ambayo iko ni sure bet, yani nikipata hiyo passport leo, next week nasafiri, so tafadhali naomba ile passport yangu. He. Agent alimwambia mama, hii passport mimi ndo nilikutafutia na kazi mimi ndo nakutafutia. So at the moment kama una lazima ya passport yako uwezi ukanisubiria, mwambie agent anaenda kusafirisha Qatar anipigie mimi simu tuelewane. You see what happened? So msichana akawa hana budi, ikabidi akamwambia yule agent ambaye anakumsafirisha Qatar, akamwambia it's ABC, akamuelezea kuhusu ile story ya passport yake. So agent alimleta juu mara ya kwanza, akamuuliza kwa nini ulipeana passport yako kwa mtu ambaye hata hujui, ni ofisi tu umeona eh? Na sasa hii passport ameenda naye Kirinyaga, wewe uko Mombasa, utaipata aje passport yako sasa? So huyu jamaa mwenye anataka kumsaidia huyu msichana amsafirishe Qatar for free, ikabidi apigie yule jamaa kule simu. Kumpigia yule jamaa yule agent mwenye yuko Kirinyaga, agent mwenye yuko Kirinyaga akamwambia huyu jamaa ya kwamba ile passport mpaka yule jamaa release anataka 100,000 Kenyan shilling, anataka 100,000 ya Kenya ndio achilie passport ya huyu msichana. You can imagine, just imagine. So huyu msichana anasota, anajitafutia riziki ama anataka kwenda tafuta riziki yake. Msichana ana watoto wawili lakini hajaolewa. Amehustle zile kazi za mtaa mpaka ameona sasa is the best option ambayo imebakia ni asafiri aende Uarabuni akatafute maisha. Ametafuta kwako amekosa. Sasa amebahatika mpata kwengine at least tena ya bure ya free ambayo labda ina mshahara mzuri kuliko hata ile ambayo ulikuwa unamoffer. Sasa hii anataka passport yake, wakati wewe ndio ulimfanyia. Yuko radhi msichana alipie ile passport yake. Kwani how much is it to get a passport? 4500.
Labda akiongezea huku na huku na kuhongana labda plus 10,000 hapo, akikupa 20,000 ama 15,000, so yani uachilia passport yake. So the agent ambaye alikuwa anakumsafirisha huyu msichana for free alijaribu kumwambia bana, atakupa basi 15,000 at least, umwachie passport yako, kwa sababu hawakuongana, passport ilikaa 3 weeks ndio ikatoka. But the guy refused, alisema kama haizi subiria kazi yangu, kitakachobakia sasa ni asubiri ama munipe 100,000 Kenyan shillings niwachie passport. So msichana aliponiambia hivyo, mimi nilimwambia the best option sahi cha kufanya hapa, ajaribu kumpeleka mahakamani msichana, ajaribu kumpeleka mbele ya serikali, that is, kwa sababu tunajua passport ni document ya serikali, na once ukichukua passport ya mtu ama ukizuia, hiyo tayari ni jambo bovu, yani ni jambo ambalo halitakikani kabisa. Yani unafaa passport ya mwenyewe akae nayo mwenyewe, and that's why nchi kama Qatar, passport yako unafaa ukae nayo mwenyewe, na once passport mzee akikuwa nayo ama bosi wako ama kampuni yako akitaka kuizuia ile passport yako, basi lazima kukuwe na agreement ambayo mta agree ya kwamba passport anakushikia, si kuwa ati anafaisket ili usiipate ama anaizuia ili passport ni yako mwenyewe, ni wewe, that's your own document, your personal document, haifai kuwa na mtu yoyote. So once mzee wako akitaka kukaa nayo, bosi wako akitaka kukaa nayo ile passport, lazima kukuwe na official agreement document ya kuonyesha kwamba mmekubaliana passport yako akushikie. More than that hairuhusiwi. Na hata serikali ya Qatar ikishajua ya kwamba wewe ni mwajiri umezuia passport ya mtu, inaweza mpeleka mbele ama inaweza mchukulia hatua huyu jamaa mwenye ameshika passport. So my sister, whatever I can tell you ama what I can tell you ni kwamba ulicheza blunder mara ya kwanza, ulicheza blunder mara ya kwanza kwa sababu passport yako after kuipata you are supposed to refund that amount kwa huyu mtu, at least tumwambie bana, umenisaidia, passport yangu nishaipata, pesa zako hizi hapa, nitafutie kazi nisafiri. But kwa sababu ilikuwa mara yako ya kwanza, tunasema ni kitumbua kimeingia mchanga na hatuwezi tukakila tena. So mwanzo siku zote mwanzo ndio mbaya. So next time hata yule ambaye mwenye anawatch hii video, agent akisha kutafutia passport vizuri, usikubali akae na passport yako, mwambie akufanyie, akushughulikie, umempa kama ni copy nini na nini, akunishughulikie. Kazi ikishatoka mimi nitakuja nisafiri. Maagent wengi sana sana hawapendi kwa sababu wanafikiria labda visa inaweza kuja hivi, alafu wewe ukaenda ukatafuta visa ya upande mwingine. So at the moment I'm still searching for this agent, at least niweze kuongea na yeye nijue jinsi gani tutasaidia huyu msichana, kwa sababu 100,000 mazee, yani 100,000 kwa sababu ya passport bro, hiyo hainiingii kwa akili mimi. So wherever you are, hata kama tutakufikia but tutakutafuta, tutajua kwenye uko na at least hiyo passport iachilie, na kama huwezi achilia hiyo passport hatutakosa cha kufanya, kwa sababu hata msichana the moment umemwambia aenda ka report kwa chief area kwamba passport yake imeharibika, mwambie aenda akasema passport yake imechomeka bahati mbaya. That's what I've advised this lady. So ili aweze enda akachukua nini, aenda kwa immigration at least aenda kaandike kama passport yake kwa imeharibika kwa ufupi, yani imechomeka, tuseme kaa hivyo. So akishasema imechomeka automatic ata register for new passport kama replacement. So na replacement passport Kenya inachajwa for 10,000 pekee. So that's the only option ambayo imebakia nao msichana, kwa sababu 10,000 compared with 100,000 kuna difference kubwa sana, almost 90,000 difference. So it's better sasa arudi tena kwa embassy, aenda akasema passport imechomeka, afanyiwe replacement ya passport na ataipata within 3 weeks, 4 weeks. Yeah. So guys, please make sure that you subscribe, like and share my video, sio?